Kila mmoja anatumia mtandao wake ambao yeye anaufahamu. Tuanzie hapo tu, kila mtu anayetumia mtandao wake wa simu wote ule, uwe ni Vodacom, Tigo, Halotel, Zantel, TTCL ama mtandao wote ule ambao mimi hapa labda sijautaja, utakuwa na spidi ambayo inatosheleza matumizi yako, na ndio maana unautumia mpaka hivi sasa. Kisha kwamba una subscribe na unakaribia kwenye taarifa hapa, kaa kwenye kigoda, kaa taratibu, sikiliza taarifa hizi, alafu mwisho utanishukuru. Sasa taarifa ambazo ninazo kwa siku hii ya leo, ziko taarifa nyingi, lakini taarifa kuhusiana na Masau Bwire, moja kati ya wakongwe kabisa kwenye tasnia ya usemaji, miaka mingi sana kwenye usemaji, akiwa na klabu tofauti tofauti ya Mtibwa pamoja na Kagera Sugar kwa kipindi tofauti, nadhani alishai kuisemea hapo na amekuwa pale akiweza kuisemea Kagera Sugar. Ni moja kati ya sasa hivi anaisemea Ruvu Shooting pasi na shaka, na ni moja kati ya maofisa habari ambao kwa kiasi kikubwa wana weledi wa kutosha, hata namna yake ya kuzungumza imekuwa na furaha kwelikweli. Mpapaso Square zile zimekuwa ndo kauli zake leo. Jana ilikuwa ni siku ya kumuaga Zakaria Hans Poppe, moja ya wadau wa soka ambao bado tunawalilia kama wadau ambao tumekuwa tukifuatilia pia mipira tangu miaka 2004 kuhusiana na uwekezaji mkubwa, kujitoa kwake, lakini pia nguvu yake kubwa na mapenzi makubwa kwenye mpira wa Tanzania. Anayo ama anayo, analo jasho lake, anayo damu yake pia kwenye, unaweza ukasema jasho na damu kwenye soka la Tanzania. Zakaria Hans Poppe, Mwenyezi Mungu ampokee na kumpumzisha mahala pema peponi na kumsamehe dhambi zake, lakini pia kila laheri na safari yake hiyo ambayo yeye ametangulia, na sisi kama binadamu bado tunafuata. Turudi kwenye taarifa sasa, na ukiwa tayari umekwisha kusubscribe basi relax, taarifa inakujia direct. Kimeibuka moja ya kihoja ama kisichoaminika mbele ya wanahabari wengi, kwa maana ya sehemu ambayo ilikuwa na hadhara, ilikuwa ni sehemu ambayo imehudhuriwa na watu wengi, na ilikuwa ni siku ya kumuaga kwa maana ya watu wengi, wadau wa soka waliohusika, akiwemo rais wa TFF nilimuona Wallace Karia na baadhi ya watu ambao walikuwa eneo lile, akiwemo mkuu wa wilaya pia aliyemwakilisha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Na hii leo ni siku ya familia kuweza kumuaga Zakaria Hans Poppe kwa maana ya pale Ununio, na baadaye atasafirishwa kwenda kupumzishwa katika nyumba yake milele. Itakuwa ni siku ya tarehe 15 kwa maana ya nyumbani kwao Iringa Kihesa, na ni kitu kinachosubiriwa kuweza kumaliza hili ambalo ilivyo, kwa maana ametangulia mbele za haki, ilikuwa tarehe 11 mwezi huu hapa. Masau Bwire, ofisa habari wa Ruvu Shooting, anatajwa kuibukia mitaa ya Msimbazi kwa mrithi wa mikoba ya Haji Manara ambaye kwa sasa ni mali ya Young Africans, na huko amepewa jukumu la kuwa ofisa habari wa Young Africans. Hivi karibuni ziliibuka tetesi za kwamba Masau Bwire ameshamalizana na Simba. Ni swala la muda kwake kutangazwa kuwa mali ya timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Didi Gomes da Rosa pamoja na Selemani Matola ambaye ni msaidizi sawa na Hitimana Thierry ambaye ametambulishwa hivi karibuni. Kwenye shughuli ya kumwaga Zakaria Hans Poppe Zakaria, ukumbi wa Karimjee, Masau Bwire alivaa barakoa yenye nembo ya Simba, jambo ambalo limeongeza maswali, na pia kuna picha ambayo inasambaa ikimwonyesha akiwa na mtendaji mkuu wa Simba Bibie Barbara Gonzalez. Moja ya maswali ambayo yameibuka, nini kinachoendelea? Nini kinachochukua nafasi hivi sasa? Akizungumzia swala hilo, Masau Bwire amesema kuwa nimekuja kwenye shughuli ya Simba na nilikuwa na barakoa yangu, ila viongozi wa Simba walinifuata na kunipa barakoa hii. Mimi nina nidhamu na kila mmoja huwa ninamheshimu. Hivyo kwa kuwa kwenye shughuli wameandaa utaratibu, basi nikaamua kutoa barakoa yangu na kuvaa barakoa ya Simba. Simba inatarajiwa kufanya utambulisho wa wachezaji wake pamoja na uzi mpya msimu 2021-2022 Septemba 19 kunako uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Simba Day. Na alisikika siku kadhaa zilizopita pia huyu huyu Masau Bwire akipromoti na kuizungumzia siku ya Simba Day kunako ukurasa wake wa Instagram na kueleza umma wa Tanzania kuhusiana na jinsi na namna ambavyo tamasha hilo lilivyo kubwa na manufaa makubwa juu yake. Kuvaa kwake kwa barakoa hiyo yenye nembo ya Simba ikiwa anafanya kazi kwenye taasisi nyingine imeibua maswali mengi. Hivi sasa Simba iko chini ya kaimu ofisa habari Ezekiel Kamwaga. Huyu ni mkongwe kwenye tasnia ya habari na taarifa kuhusiana na miezi yake miwili na inakamilika, huku pia akiwa na taratibu zake zingine za kuondoka nchini na kuelekea UK. Taarifa nyingine kubwa kuhusiana na Masau Bwire, je, kama hili litawezekana itakuwaje? Baadhi ya mashabiki wa Simba wanaonekana kuvutiwa na namna yake ya uendeshaji na ufanyaji wa ofisa wake wa habari akiwa ndani ya Ruvu Shooting, na hivyo wakiwa na matumaini makubwa endapo kama atakuwa ofisa habari wa klabu ya Simba basi itakuwaje? Libaki kuwa swali, ikitimia iwe imetimia kweli. Lakini wakati wa mazungumzo hayo pia, haya ndo yalikuwa mazungumzo ya Masau Bwire kuhusiana na swali aliloulizwa kuhusiana na barakoa hiyo alikuwa ameitinga na kuivaa kwenye shughuli ya kumwaga Zakaria Hanspo. Msikie hapa Masau.
Simba, mimi nina kawaida hiyo, timu yoyote ambayo ina jambo la kitaifa lenye sura ya kimataifa, nimekuwa nikifanya hivyo, kuhamasisha, kuwapa namna ya kufanya kama ni mchezo, ili waweze kupata mafanikio na ushindi, kuwatia moyo.
Na pale Dodoma kwa ajili ya kuanza safari. Muda wa kukutana ni saa 3 kamili asubuhi, na mwenyekiti amesisitiza hakuna atakayesubiriwa. Ikishafika saa 3 watu wataendelea na utaratibu. Kwa hiyo matangazo mawili, na kesho kutakuwa kuna shughuli tena ya kuaga mwili, lakini kwa familia nyumbani, alafu watasafiri kesho hiyo hiyo kwenda Iringa ambapo mazishi yatafanyika siku ya Jumatano.
Nimefanya hivyo kwa Yanga, nimefanya hivyo kwa Azam, nimefanya hivyo kwa Biashara, nimefanya hivyo kwa timu zote ambazo zimekuwa zikishiriki katika mashindano ya kimataifa, nikiamini kabisa kwamba ni timu kama timu, lakini inapokuwa inashiriki mashindano ya kimataifa, inapoelekea katika maeneo mengine, wanasema hii ni timu imetoka Tanzania.
Haya, wanahusika na kuweka mashada vizuri. Na Mashaka Ndonde, kama upo unaniona, naomba uje tuonane.
Kwa hiyo itakapofanya vizuri, watajua kabisa kwamba Tanzania huko kuko vizuri kisoka.
Uje tuonane, yes, kwa ajili ya utaratibu.
Kama jana hapa kulikuwa na timu imetoka Nigeria, na Watanzania wengi jina la kuitamka ile timu Rivers United walikuwa pengine hawajui. Kwa hiyo nasema tu kwamba wa Nigeria hao wako hapa kwetu, wa Nigeria wametuumiza. Kwa hiyo ni jina la nchi unakuta kwamba linatangazika. Kwa hiyo mimi kwa sababu ni mzalendo na ninajijua ni mzalendo wa kweli kweli, nimekuwa nikifanya hivyo kwa kila timu ambayo inashiriki.
Haya, bodi na Friends of Simba tukutane kwa ajili ya jukumu la kubeba mwili wa marehemu Zakaria Anspo, ndugu yetu.
Na pengine siku za hivi karibuni nimehamasisha siku ya tarehe 19 ambayo ni Simba Day kupitia klipu ndogo tu ambayo nilirekodi, na sikuwa katika mtazamo huo, japo imekuzwa sana.
Naomba mnaofanya shughuli ya maua hapo muweke vizuri.
Nilifanya hivyo nikiamini kwamba ni siku ya kitaifa, lakini imebeba sura ya kimataifa.
Tunashukuru watu wa media nao wanaweka vitu vizuri.
Mataifa mengi yanafuatilia kutokana
Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club tunawaomba popote pale unaposikia tangazo, sogea karibu na ulipo mwili wa mwenzetu.
na namna Simba ilivyojitangaza kisoka, mafanikio ambayo imeyafikia mpaka hapa ilipo kwa sasa. Wenzetu katika mataifa mengine wanaifuatilia sana. Kwa hiyo inapofanya jambo kubwa kama hili, nina imani watu huko wanafuatilia.
Wajumbe wa bodi pamoja na wanachama wa Friends of Simba ambao Zakaria Anspo alikuwa mwanachama kwa zaidi ya miaka 20.
Sasa wafuatilie, alafu wakute wanaowaamini kwamba wako vizuri, uwanja umepwaya pwaya hivi, tukio lenyewe haliko vizuri. Sasa nikaona na mimi niingie kuwasaidia japo kidogo, kuambia jamani, itikeni tarehe 19 mkaujaze ule uwanja ili watu waamini kwamba mko vizuri na mnakubalika kitaifa na kimataifa pale watakapokuwa wamewafuatilia.
Angel, endelea, continue Angel.
Kwa nini wameenda kuichukua TP Mazembe, lakini ipo timu ya Ruvu Shooting ambayo inacheza mpira bora kabisa katika nchi yetu, isingepewa fursa?
Nadhani hilo. Sasa hawawezi kuleta timu zote zicheze Simba Day. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni chaguo lao, na tuwasifu na kuwapongeza katika hilo kwamba wanakwenda kucheza na TP Mazembe katika siku yao hiyo ya tarehe 19. Tuwasapoti, tuwaunge mkono kwamba wenzetu hawa wana tukio kubwa la namna hii, basi twende tuwasapoti kwa sababu lina sura pia ya kimataifa. Lakini
Pengine Simba akikuhitaji kama msemaji wao utakupa?
hayo ni uzushi, na Simba wana taratibu zao za kuajiri wafanyakazi ambao wanawataka wafanye nao kazi. Kwa mimi nadhani kila mmoja anajua kwamba mimi ni afisa habari wa timu ya Ruvu Shooting na niko pale na ninapiga kazi, na mpaka sasa niko hapo naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hayo mengine yanayovuma basi tuendelee kuyaona tu kwamba ni masuala ya mitandaoni, kila mmoja na namna ambayo anaweza akazungumza. Lakini pamoja na hayo nitumie fursa hii pia kuwajulisha japo ni kwa muda mfupi, mimi ni balozi wa TAF, Tanzania Amputee Football Federation, ni shirikisho la soka kwa watu wenye ulemavu. Tumeandaa mashindano ya Afrika yatafanyika hapa kuanzia tarehe 25 ya mwezi Novemba. Nchi 16 zitakuwepo hapa katika masuala hayo ya mashindano ya soka kwa watu wenye ulemavu. Na kesho tumeandaa press conference pale uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 4 kamili asubuhi.
Kwa ajili ya kuzungumza zaidi kuhusu mashindano haya, lakini pia kuitaja timu ya taifa ambayo inaanza kambi mara baada ya kutangazwa. Kwa hiyo niwaalike wanahabari wote tushirikiane katika kuhakikisha kwamba soka la nchi yetu tangu soka la kawaida mpaka kwa wenzetu hao walemavu basi linasonga mbele na kuwa na mafanikio makubwa ndani na nje ya Tanzania.
Kubwa sana. Hans Poppe